Gangana's Info Channel. Subscribe now.
Dakika kadhaa na Karim aka K2GA kutoka UK, mchizi wa UK. Hiyo K2GA UK Instagram, watu wakajua UK, kumbe ni kuja kugundua UK ni Ukonga bro.
Kweli hiyo ni kuibrand tu sehemu ambayo inaitokea na kuipa nguvu na kuwapa support watu wangu kule. Yeah.
Watu wamesikia bila shaka unaniona pale kwanza hood ya UK wanasemaje?
Bwana, muda mwingine napigiwa simu, oh, okay, hivi hapo ulivyoimba una maana gani? Hii kwenye gogo bandua si ni nani, watu wananipigia sana simu. Hapo una maana gani? Nikamwambia hiyo bwana ni methali tu ambayo nimeamua kuibadilisha iwe yangu mimi, methali yangu kwenye bandu bandu maliza gogo, bwana gogo hili bandua.
Na kubandua ilikuwa ngumu.
Akubandua niko point, wewe unaonaje unafikiri?
Eh bwana, tunazungumzia ngoma yake mpya Unaniona, kuna hiyo mistari hiyo. Inatokea kabisa watu kwenye jamii kupenda pasipopendeka. Umehaso mwanangu, umetoa nyumba, umetoa gari, lakini ikatokea ndivyo sivyo.
Yeah. Kabisa inatokea hivyo kutokana na watu ambao mtaani wanaozunguka inawakuta, ila binafsi haijawahi kunikuta. Ila nawaombeni jamani, kama mpo au baadaye nikija, jamani hii inauma sana unajua. Yeah, kwa watu ambao wanaofanya hivi vitu au wanaotendwa waache, inauma sana kwa sababu haya mapenzi inapofikia hatua mtu anaamini anatoa kila kitu, je, anakupenda. Kwa hiyo ukitoka hapo kumbe mapenzi hauna, basi muonyeshe tu jamani, mimi sikupendi wewe. Sio baadaye ndo unakuja kashafanya vitu vingi, baadaye ndo unaamua kufanya hivi, inamuuma mtu ya.
Ngoma nyingi za wasanii wale wa King Music zina sauti ya Alikiba, zile za watu wa solo, lakini wako hatujamsikia Alikiba, imekuwaje?
Mule Alikiba yupo na katoa peka, hajanaweza kwa sauti aliyoweka ni ndogo, lakini ushauri aliotoa unaweza kuwa ni mkubwa sana kushinda.
Ameingiza ni sauti yake.
Sauti ipo mule kwenye kwanza mwanzo ya yep ya.
Sasa hiyo si intro ya kwake ndio, lakini mimi nilikuwa nazungumzia zile za kujazia jazia ile harmony zile nini nini.
Kwani sauti ya nani sasa? Kujazia jazia ni kwenye chorus, kwenye ile baki sasa hivi unanio mbele aha aha na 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 na.
Hapo alifanya makusudi tu, kwani wewe umeshindwa kufanya?
Mimi kusema kweli kwa sikio niko siko sawa kisauti, alafu pia ilikuwa inatakiwa sauti iwe kidogo nzito, isiwe nyepesi, maana kuna kuitikia pale aha ijae. Mimi sauti yangu ilikuwa nyepesi, kwa hiyo nikashindwa, niliweka lakini haikuwa fit sana. Nikamwambia hebu jaribu kwanza, mimi nilimwambia hebu jaribu, alivyoweka nikamwambia hiyo hiyo.
Ushauri gani mbaya ama mzuri unaokumbuka unaofikiria mtu alipoona rasta zako na kukuambia kitu?
Ushauri ambao nahisi ni mzuri, naweza kuwa mbaya kwa upande wangu, lakini naweza kuwa mzuri pia kwa upande wangu, ila kwa wengine, sababu ni ushauri kutoka kwa mtu kanipa mimi, ni kuhusu dread. Wengine wananiambia, wakamwambia bwana zinyoe, wengine wananiambia kwani usifuge kichwa kizima ndio zingependeza zaidi. Hivyo ndio vitu ambavyo ninavikumbuka.
Bila shaka usingekuwa mwanamuziki ungekuwa modo.
Ningekuwa model na ningekuwa vitu vingine nafanya pia.
Na hizo hata mavazi na nguo zako ni za tofauti kama za King mwenyewe. Wembe hii nini bro?
Mbwembwe hatari.
Hii umenunua wapi bro? Au umeshona mwenyewe?
Bwana, hii sijashona, imetoka Uingereza. Yeah, kuna bro wangu aliniletea, bwana ndugu wangu nakuletea zawadi. Kwa katengeneza zawadi nayo ikawepo. Yeah.
Kama unyuke.
Kama ni nyuki ndugu yangu, kama nije kwa ndugu yangu huku nije kuonyesha.
Kwani tatizo ni?
Kwani tatizo nini? Yeah.
Kwenye King Music kishaanza kutoka solo tunaogopa Kings inaweza isitoke ile ngoma ya pamoja kwa muda mrefu ikasubiri sana.
Inawezekana hivyo kutokana na, lakini haijakuwa nili sana official sana kwa sasa tutakuwa tunatoka wote kwa pamoja ile nyimbo wimbo wa pamoja na usitoke. Hapana. Tunaweza tukatoa muda wote kuanzia sasa. Sababu ile ni record label. Kwa tukijisikia siku na vibe labda beat kali imetoka, by imani humu tupiteni wote tunapita.
Unaupenda sana wimbo wa Alikiba Mwana. Katika nyimbo nyingi za Alikiba sile ni moja kati ya wimbo ambao unaupenda sana. Na hivi karibuni kumetokea story ya Alikiba na producer wake ambaye ametengeneza ule ngoma ya Mwana, Man Water. Lipi neno lako hapo? Kwa brother, labda ulishamshauri kitu hivi?
Nishawahi kumshauri na sio sana, ila sio ushauri, ni sana sana nilimuuliza kuna nini hapa? Yeye akaniuliza, bwana kuna mambo tu yapo sawa lakini tutarekebisha.
Ungetamani wawe pamoja.
Yeah, natamani wawe pamoja kwa sababu naamini kwa kuna vitu viwili, yani wale wakikaa sehemu moja kuna kitu kimoja kinatokea kikubwa sana.
Kubwa sana, madude mengi sana ametoka makubwa pale Kiba na Man Water.
Kikubwa sana kinatokea pale. Sitopenda hii vita yao ambayo ipo kwa sasa izidi kuendelea. Ni kubwa, namuomba Mungu kwa mambo yaishe. Yeah.
Yeah.
Bro, mbona hapa umri wako kuna A, B na C. Upo wapi bro hapo? Kuna
Bwana mimi hapa niko C.
eh?
Niko C hapa.
C ni ngapi hadi ngapi?
C kwenye 25 mpaka 30.
25 hadi 30. Upi ni umri sahihi wa kuoa unafikiri katika ABC?
Huo huo. Kuanzia 20, 25 mpaka 30.
Katika mademu zako wote uliotembea nao ama uko nao, yupi ambaye unaweza ukamuoa kwenye umri huu?
Yupo? Unataka nitaje jina? Aya wala.
Lakini yupo katika wote wale.
Yupo na siwezi kusema kuwa yupo yule naweza nikamuoa, ila namuomba Mwenyezi Mungu sana anijalie awe mke bora, nipate mke bora mbele. Unaweza kuwa kama yale ya unaniona hadi watu wakasepa naye.
Unaniona?
Yeah.
Lakini hata kizungua si wapo wawili watatu umesema.
Ukisema hivyo unaona kama ninao wengi. Mimi sitaki wala.
Unao wengi lakini umeshamjua yupo kumuoa.
Usiniambie niseme kwa ninao wengi, hapo unakataa kwenda ninao wengi. Ila yupo na naomba Mungu anisaidie nipate mke mwema zaidi. Anaweza kawa huyo yupo, kumbe yupo ni mwenzangu pia anakawa yupo naye.
Picha ifuatayo naamini inaweza kaa isiyo na utata sana. Yeah. Hiyo picha ya nani?
Da, ya mwamba Diamond.
Diamond Platnumz. Ndio.
Diamond Platnumz, yeah.
Bwana, kwa mfano imetokea akileta begi la hela akutoe King Music uende WCB, utakubali? Nyama huyo hapo. Simba. Kuna pengo hapo takalizibiwe WCB. Alafu tumeona K2GA.
Ikitokea na Diamond labda akiwa anataka kuja kwangu, hiyo ni biashara ambayo ipo zaidi ya kundi, kampuni na kampuni. Kwa hiyo ni makubaliano tu na kukubaliana kuwa ni sawa au sawa au sio sawa, na pale endapo maridhio ya moyo au maridhio ya biashara itapokubaliana, inaweza ikawa, kama isipokubaliana inaweza isiwe. Yeah.
Watu wanaipataje Unaniona katika platform za music?
Wanaipata kwa hivyo hivyo K2GA, K2GA, na jina la wimbo Unaniona, sehemu zote ambazo zenye, yani kwenye nini hizi, kwenye mitandao, platform zote ambazo zipo utaipata kwa njia hiyo ya K2GA Unaniona basi. Yeah. Yeah. Nilipata tabu kupata penzi lako, gogo bandu ulisita moyo wako, benki ya moyo funguo ipo kwako, mimi mazima siwezi toka kwako, jamani moyo wangu sijezima, kulalamika kaukilema, kunipa penzi lako hata huruma huna, unanitesa sana, oh yeah. Kidochi kibuti kumwagwa kutoswa.
Gangana's Info Channel. Subscribe now.